Naam, tukiachana na hayo, viongozi wa Linda Mwananchi wameweka wazi uwepo wa njama ya kutumia wahuni kwenye mikutano yao katika kaunti ya Homa Bay weekend hii, wakionekana kuwashtumu viongozi kadhaa akiwemo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na mwenzake wa Migori Ochilo Ayacko kwa kuhusika pakubwa na wahuni ambao watakaotumika kuzuia ama kuzua vurugu dhidi ya vuguvugu la Linda Mwananchi. Viongozi hao wamemkashifu Wanga kwa kile ambacho wanadai ni kuwatisha wawakilishi wadi watakaohudhuria mkutano wa Linda Mwananchi. Vilevile wamemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuhakikishia usalama wao kabla, wakati na vilevile baada ya mikutano yao.
That there are very elaborate plans to mete out violence against us and the people of Homa Bay County during our tour next Sunday. Yesterday, there was a meeting held at a place called Genoa Center, which is Governor Wanga's campaign headquarters in Homa Bay town. That meeting was attended by Governor Wanga, Governor Ochilo, Honorable Kaluma, and an MCA called Ogindo. And they met a cabal of goons. They are planning to send goons to hide under the charade of voter registration on Sunday near Kabunde airstrip so that they can block us from getting into town from the airstrip. They are also planning to use enforcement officers of the county government of Homa Bay to attack us. So we are making this statement specifically to the Inspector General of Police, Douglas Kanja. We already shared the audios with him this morning, informing him that this is what is being planned in Homa Bay. Because these people are claiming to be acting in the name of the president, we also shared the same audios with His Excellency the President. So we are calling upon the IG to come out and protect the innocent lives of Homa Bay people.